Hello, habari, karibu sana katika darasa letu. Leo nakwenda kukuonyesha darasa ambalo unatakiwa ukilipia au ni darasa ambalo kama unahitaji kujifunza utaunganishwa humo. Hili darasa linaitwa darasa letu namba 15. Hili darasa letu liko kuanzia namba 1 hadi namba 15. Ila kwa saizi ambao wote wanajiunga na madarasa yetu wanajiunga darasa namba 15. Kwa hiyo sasa leo nataka nikuonyeshe vitu gani vinafanyika kwenye darasa namba 15. Wengi wanaamini mtandaoni mimi siwezi kuelewa. Ila ngoja nikuonyeshe wanafunzi wetu jinsi wanavyoelewa kwenye madarasa yetu. Jinsi gani tunafundisha, mambo gani ya kufuata, vitu gani vya msingi ambavyo viko darasani. Hivyo vitu vyote tunavieleza kwenye madarasa yetu haya. Ila kabla sijaendelea na darasa namba 15, ngoja nikuonyeshe darasa namba 14 ambalo limetoka. Darasa namba 14, darasa letu 14. Hapa naweza nikakuonyesha, nikiandika tu darasa letu umeona hapo inakuja darasa letu namba 3, namba 14, namba 7, namba 9, namba 11, namba 13. Mr. Deal yote nitadili na namba 14. Hili ndo darasa letu namba 14. Tukicheki hapa tu kuna mrejesho huu hapa, shampoo. Umeona ya Lea, huyu kutoka Kigamboni, amejifunza online kama wewe unavyotaka kujifunza. Ngoja nikuonyeshe idadi ya darasa namba 14, kuna wanafunzi 286. Hili ndo darasa namba 14. Haya, mimi leo sitadili na darasa namba 14. Ngoja nikakuonyeshe darasa namba 15. Darasa namba 15, darasa namba 15 ni hili hapa. Hili ndo darasa namba 15. Kwanza hili darasa lina wanafunzi 157. Ukitoa maadmini wawili hapa ni 155. Ndio idadi ya wanafunzi kwenye hili darasa. Kwa hiyo hapa sasa inachofanyika, ngoja nikuonyeshe mrejesho. Nitaanza na mrejesho huu hapa wa kwanza. Huyu hapa anaitwa Awazi Msenda JR. Umeona kazi yake hiyo? Hizi ndo sabuni ambazo amejifunza kwenye darasa hili na kuweza kutengeneza. Umeona watu jinsi walivyokuwa serious na hizi biashara. Kwa hiyo huyu ni Awazi Msenda. Ngoja nikakuonyeshe picha nyingine ya Jack. Umeona huyo Jack, huyu ni Jack ndo ambaye tumemfundisha, yuko Tabora. Yule Awazi yuko Dar es Salaam. Mwalimu, nimefanya hivyo, nasubiri kauke vizuri kwenda sokoni, ubarikiwe. Huyo ni Jack. Hizo ndo kazi ambazo wanajifunza kwenye darasa namba 15. Ngoja tukamwangalie Angie. Ametengeneza mafuta hayo. Mimi nimeweza mafuta ya mgando. Shukrani sana mwalimu. Umeona hayo, huyo ni Angie ambaye ametengeneza hiyo. Wenzake wamempa hongera, hongera sana kwa kuthubutu. Umeona huyo Angie. Twende kwenye Umi Arshad. Huyu kutoka Pemba, huyu yuko Pemba. Shukrani pekee kwa Allah. Fadhila za heri zimwendee kipenzi chetu Mwalimu Fasadi Salanga, kuwa na imani ya kujitoa kuwasaidia walio wengi. Kwa hiyo ameandika hapo waraka wake mkubwa, ila habari kubwa ni ametengeneza mafuta haya ya kukuza nywele ambayo tumeyafundisha kwenye darasa namba 15. Twende kwa nyingine. Huyu hapa anaitwa Super Lady, mimi nimemsave hivyo. Akatuma picha ya sinki ile hapa kabla halijamwagiwa, baadaye akatuma limeshasafishwa, akatuma hii hapa. Hii hapa ni tiles cleaner, wengi hawapendi, hawaifahamu. Hii ni tiles cleaner. Mtaji wake mdogo tu, inawezekana hata 30,000 tu, ila unatengeneza lita nyingi na kila lita unauza 5,000, 6,000, 7,000. Kwa hiyo huyu akaelezea hapo. Umeona kama hivyo unavyoona bidhaa yake hiyo. Baada ya hapa twende tukamuone fundi Kobezo. Huyu jamaa huyu yuko Kongo, anajifunza online. Wewe uko Tanzania unashindwaje eti? Jambo Mwalimu Salanga, nami nimejaribu hapa Kongo mara ya kwanza. Mrejesho wangu huyu, nieleze basi nimekosea. Kwa hiyo anauliza wapi amekosea. Kiswahili chake sio kizuri sana ila tunamuelewa. Kwa hiyo umeona sabuni yake hiyo. Sisi tunafundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo hili ndo darasa namba 15. Hao ndo baadhi ya wanafunzi ambao wametuma mrejesho. Naendelea kugusa hiyo mirejesho. Huyu hapa anaitwa Angie, kama unamkumbuka alishawahi kutuma mafuta ya mgando. Akatuma mafuta ya mgando mazuri sana. Yaani haya mafuta ya mgando amesema ni mazuri, watu wanayasifia sana. Hivi vitu ndo ambavyo tunavifundisha kwenye darasa letu namba 15. Tutapanda hapa juu twende tukaangalie. Anaitwa Msika Paulina, sabuni zake hizo. Umeona? Ameandika, nimejaribu hizo sabuni, nahitaji kukosolewa. Huwa tunatoa maoni kwamba hapa boresha hiki, fanya hichi. Kwa hiyo huyo ndo Msika Paulina. Baada ya hapa twende huyu hapa anaitwa Musa Enoch. Wapendwa habarini, mrejesho wangu mwingine tena. Barikiwa mwalimu, Mungu akupe miaka mingi, amin. Hii hapa ni hand wash ambaye amejifunza kwenye darasa hili namba 15. Alafu kuna mwingine anaitwa Aisha bin Said, umeona aitengeneza batiki.
Kama hizo unavyoziona hapo. Umeona? Ngoja tukuonyeshe hapo batiki zake. Umeona? Hizi ni batiki ambazo alijifunza kwenye hili darasa letu. Kwa hiyo baada ya Aisha bin Said, twende kwenye Msenda JR akaandika mzigo kama umewekwa amila. Unaona sabuni hiyo vile nacheka kifedha fedha, yani anafurahia kucheka kwa sababu anakwenda kuingiza pesa. Umeona hizo, hiyo ndio mirejesho. Umeona huyu anaitwa Mill Product, mafuta yake ya mgando hayo. Mwingine anaitwa Mill Product vile vile, sabuni yake ya maji na dawa yake ya madoa. Umeona? Mwingine hapa, huyu hapa anaitwa Sanga Yohana Zedi. Mrejesho wangu huo kwa mara ya kwanza, hizi ndo sabuni zake na akazipanga hapa akazionyesha. Kwa hiyo sio darasa la kubeza, ni darasa ambalo watu wengi wanajifunza, walioko serious wanajifunza sana. Umeona? Huyu anaitwa Nelson Petro, huyu kutoka Serengeti kule. Umeona? Hiyo sabuni yake ya maji, maji ni jinsi gani ilivyokuwa mzito. Kwa hiyo hivyo vitu vyote unajifunza kwenye hili darasa letu namba 15. Kwa hiyo kama umepewa mwongozo hapo na umepewa ofa, jitahidi kuwahi ofa hiyo ili uweze kujifunza vitu mbalimbali. Mimi naitwa Mwalimu Saranga. Inawezekana umeona Instagram, ila unaweza ukaingia YouTube ukaandika Mwalimu Saranga ukakuta chaneli yetu pale. Tunaweka video mbalimbali. Hapa nimekuonyesha vitu vichache, ila kwenye YouTube tunaweka vitu mbalimbali vinavyohusu ujasiriamali. Karibu sana, karibu sana. Umeona mwingine huyu hapa, hii hapa tiles cleaner na multipurpose liquid soap, hivi vyote wamejifunza kwenye darasa letu. Tunakuelekeza namna ya kuweka lebo, wapi utapata lebo, wapi utapata vifungashio bei nafuu, wapi utapata mafuta bei nafuu ili iweze kukulipa. Misingi gani inaongoza ili sabuni iweze kukulipa. Karibu sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kama haujachukua hatua ya vitu gani ambavyo, kama hujachukua hatua, chukua leo, lipia darasa, tutakuunganisha darasani. Hakuna utapeli, uaminifu 100%. Nikutakie siku njema, bye bye.